Sasa kilichomkwaza yeye akuambiwa anaenda kufanya trial. Yeye alichoambiwa nenda uonekane na kocha tuweze kufanya dili na wewe. Yeye anaamini kwa sababu kocha akamwambia nimeona ulichonionyesha. Hakwenda siku inayofuata mazoezi. Alienda kama siku 3 4, siku ambayo kama hivi bado siku mbili wasafiri juu jana, yeye hakwenda. Kocha akapata mawasiliano, akamcheki inavyosemekana, akamcheki shida nini? Kwa either akamcheki yeye direct, either akawacheki viongozi au meneja wa Simba, mimi sijui, lakini inasemekana. Kwa alivyomcheki dogo akasema kwamba mimi nimeambiwa majaribio afu nitapewa taarifa kwamba mimi hapa binafsi nahitaji kukuona mazoezini. Inatoka taarifa ya safari, kocha anaambiwa huyu visa yake imechelewa. Na inavyosemekana kuna watu wanataka kumleta mchezaji wao namba 3 pale ili kwa sababu thamani ya huyu dogo haiwezi kuwa kubwa, watu hawawezi kupiga 10%.
Sio huyo chaguo la kocha.
Kuna hiyo tabia bado inasemekana. Mchezaji wako akishauzwa bilioni moja, bilioni moja maana yake ni milioni 1000. 1% wewe una milioni mia ngapi hapa? Sio 100.
Kwa wekundu wa Msimbazi kuna taarifa ambayo inasambaa hivi sasa, na JUSTINE KESSY na wewe pia usha share hiyo taarifa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Kuna beki wa kushoto wa Namungo anahusishwa na wekundu wa Msimbazi kwamba alikuwa ni chaguo la Fadlu Davids, lakini mpaka hivi sasa bado hajajiunga na timu ilipoenda kwenye pre-season huko Misri. Taarifa zake zimekaa vipi?
Nimetukanwa hii taarifa. Juzi nadhani tulikuwa tumekaa ofisini, ni Anthony Mligo. Ilikuwa juzi jioni sana. Tulipigiwa simu na mtu ambaye anaonekana yupo kwenye timu ya ndani ya huyu dogo, yani wanafahamiana na dogo. Ni kocha alikuwa au alimlea, walikuwa jirani yao, sijui alipata wapi hiyo taarifa. Hatukukurupuka kwa sababu sisi chombo cha habari. Ukipata taarifa hutaki kukurupuka, unataka ufanye homework. Kwa hiyo tukafanya homework yangu. Of course taarifa aliyepokewa kwanza alikuwa ni Omar Rashid Bula, mtangazaji wetu wa michezo na mchambuzi mahiri sana hapa kwetu mjini FM. Akaniambia hiyo taarifa usiku, nikamwambia no, hatuwezi kuposti tu, lazima tujiridhishe. Kwa hiyo tulivyoamka jana tumekutana ofisini mapema, tukafanya homework yetu tunayotaka, ambao tunasema hivi, huyu hichi alichotuambia kinatosha kwetu. Tulijiridhisha kwamba dogo inasemekana, ndio maana tumeandika inasemekana alifanya mazoezi kabla Simba haijaanza kuondoka kwenda Misri.
Tuseme
Kuna mtu akaandika comments hapa kwamba mbona amevaa jezi ya timu ya taifa, sasa atakuwa timu ya taifa. Kwa sasa hayuko timu ya taifa. Yuko timu ya taifa zile ngazi za chini. Ni kipaji, ni potential. Bado umri wake ni mdogo sana. Kama alivyokuwa kina Pascal Msindo, bado ni wadogo. Kwa anaonekana alifanya mazoezi ya kama wanaita trial. Sasa kilichomkwaza yeye akuambiwa anaenda kufanya trial. Yeye alichoambiwa nenda uonekane na kocha tuweze kufanya dili na wewe. Yeye anaamini kwa sababu kocha akamwambia nimeona ulichonionyesha. Hakwenda siku inayofuata mazoezi. Alienda kama siku 3 4, siku ambayo kama hivi bado siku mbili wasafiri juu jana, yeye hakwenda. Kocha akapata mawasiliano, akamcheki inavyosemekana, akamcheki shida nini? Kwa either akamcheki yeye direct, either akawacheki viongozi au meneja wa Simba, mimi sijui, lakini inasemekana. Kwa alivyomcheki dogo akasema kwamba mimi nimeambiwa majaribio afu nitapewa taarifa kwamba mimi hapa binafsi nahitaji kukuona mazoezini. Inatoka taarifa ya safari, kocha anaambiwa huyu visa yake imechelewa. Na inavyosemekana kuna watu wanataka kumleta mchezaji wao namba 3 pale ili kwa sababu thamani ya huyu dogo haiwezi kuwa kubwa, watu hawawezi kupiga 10%.
sio huyo chaguo la kocha,
Kuna hiyo tabia bado inasemekana. Bado kwamba watu wanataka walete mchezaji wa bei mbaya milioni 200 300 huko, ili wakipiga 10% yao iwe hela ya maana.
inasemekana.
Hasa wachezaji wetu hawa wadogo wanaochipukia dau zao milioni 70 50. Yaani mtu apate milioni 5, mtu anafikiria hilo. Umeelewa vizuri hapo?
Nimekuelewa vizuri.
Watu wanataka walete mshindo. Mtu kichukua mshahara milioni 20, 18, watu kila mwezi nao wanachota humo humo.
Umeelewa? Kuna ile signing fee, kuna ile mishahara watu wanachota, bonus zile watu wanachota.
Nimekuelewa.
Ndivyo ambavyo inasemekana, lakini bado hatuja prove kwamba 100%.
Inasemekana.
Kwa nini? Management ya Dogo ilikataa kuzungumza. Dogo amepigiwa hakupokea, ndio maana tukaiweka inasemekana.
Semekana.
Lakini ni kweli Dogo alifanya mazoezi na Simba kwa chanzo kilivyosema na alikubalika, kwa sababu mimi binafsi nafahamu Dogo Mligo uwezo wanaye na yuko na Mungu, ana uwezo, sio masiara, yani ni future naiona ile pale ile. Ndio maana timu ya taifa ya ngazi za chini yupo. You can't be there for nothing, you are there for something. You umeelewa vizuri bro? Kwa huyu, hii ni taarifa ambayo imeishia hapo, lakini kama ni kweli, sababu lengo hapa ni kurekebishana. Kama ni kweli, tujaribu kuseti standards, tutoke kwenye hizo dhana. 10% uwakala, udalali vipo,
Vipi?
vipo, mtengeneze huyu, mtengeneze huyu, potential itokee, ije kutokea hela baadaye. Niambie mtu ambaye alimvumilia Mzize saizi ananufaika naye vipi? Fikiria tu saizi, si ana uhakika kuwa milionea, kwa sababu Mzize anaenda kuwa bilionea.
Kabisa.
Mzize hawezi kumuuza chini ya bilioni. Mzize hawezi kumuuza chini ya bilioni. Dola 600,000, dola 700,000 ambao ni 1.2 almost 2 billion. Manake wewe ni bilionea dili lake. Akishafika huko, manake wewe ambaye unamsimamia milioni 100 haikupigi chenga. Mchezaji wako akishauzwa bilioni moja, bilioni 1, manake ni milioni 1,000. 1% wewe una milioni 100 ngapi hapa? So 100.
Milioni 100.
Yes. Nimeeleweka vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Sasa mimi nachoshauri hapa ni kwamba tujaribu kutokupoteza hizi talents. Huyu dogo tutamchukulia poa. Atatoka hapa, ataenda kuonesha Pamba huko au KMC au Mtibwa Sukari. Baadaye huyu dogo anakuja kutokuwa na nidhamu dhidi ya hiyo timu baadaye itakayomtaka, kwa sababu atajua mlichomtenda akiwa mdogo. Hapa naeleweka vizuri? What comes around goes around. Atakuja ku revenge. Na watu ambao huwaga wana visasi sana ni watu ambao wamedhulumiwa wakiwa nothing. Alafu yani mtu yote ambaye anaamini ana talent, alafu wewe unamuona talent yake haitakunufaisha wewe kimaslahi, baadaye akija kuwa star anakuja kuwa msumbufu sana.
Akiwa hawana kitu.
Kidiscipline hatuwatengenezi, tunawaharibu sisi wenyewe. Kama ni kweli, ndivyo ambavyo naishia hapo hiyo story.